Ah, unajikuta nani? Huwa kunikimbiza mimi. Unazingua. Ah, hata viatu. Leta simu, leta simu. Wewe vipi? Unatembea na foni? Mtoto wa kike unatembea na foni? Unatembea na foni mtoto wa kike? Na wewe mzura. Foni. Atembea. Vipi? Tunapokuwa kazini tunaletea mieyusho. Kwa kweli.
Hey, wow.
Wow. Shikamoo dada.
Marahaba. Ujambo?
Jambo, nimekumisi ni.
Nakumisi pia.
Wow.
Haya, tuondoke zetu.
Poa, shwari mwanangu.
Kama kawa inakuwa.
Ah, good mwanangu.
Fresh. Eh?
Fresh mwanangu. Nifusie mazingira basi.
Ah, mazingira yetu. Live hii hapa.
Baridi mwanangu.
Haina noma.
Kaka, mambo?
Poa, vipi?
Fresh. Naomba nisaidie nyanya za 400 na kitunguu cha 100.
Okay, chagua hizo hapo na kitunguu chagua hapa.
Aya, sawa. Aya, asante.
Eh, karibu tena.
Aya.
Poa mwanangu.
Poa.
Dakika moja eh.
Ah, haina noma.
Dada. Mambo.
Poa.
Sikia. Mimi nimekuona pale wakati ulikuwa unachukua mazagazaga. Nikaona nikufuate tuweze kuongea. Lakini pointi ni kwamba nilikuwa naomba namba yako kama hutojali.
Wewe namba yangu ya nini?
Najua uko na wasiwasi, lakini pengine ungeweza kunipa namba, tungeweza kuongea mambo mengi zaidi. Na isitoshe wewe ni mwanamke, unaelewa mtu mpaka anakufuata, lazima unakuwa unajua unamaanisha nini.
Haya.
Nimeelewa. Asante. Basi nitakucheki.
Sawa.
Ah, bye.
Mwanangu Naila, kuna habari gani?
Dadi, nimepata mchumba, nimeona vyema nije kumtambulisha.
Naila, umepata mchumba?
Mm.
Unajua kabisa mimi baba yako umeniheshimisha sana eh? Kwa hiyo basi hilo ni jambo zuri. Nitafunga safari nikampe taarifa mjomba wako eh. Kwa hiyo wakuja naye lini hapa nyumbani?
Anakuja kesho.
Ah, wewe Naila bwana wewe eh? Nilibahatika sana. Haya, wewe kesho mulete.
Aya dadi, mimi nipo ndani.
Eh, Dadi vipi? Wanitukana au?
Amna baba, sikutukani, inamaanisha baba.
Ah, ala, kumbe wanaita dadi. Ongea ndani. Haya. Watoto hawa bwana eh? Ashapata mchumba. Haya.
Vipi mama? Ah, mama tunaona umewaka sana leo. Umepaka vitu gani leo?
Amna.
Ah, uko poa lakini eh?
Eh, niko poa.
Vipi mtaani umeongea nao?
Mbona wako sawa tu, lakini amesema hivi, kutana na issue ambayo tuliongea imeshatiki.
Ah, acha masiara bwana. Umekubali eh?
Mm.
Ah, fresh kabisa.
Fresh tu, kilichobaki ni wewe.
Ah, kwa wamesema lini twende?
Tufanye leo.
Leo. Ah. Unaona je twende kesho basi tujipange pange nijiandae andae. Si unajua tena pale ukweni alafu naenda kama hivi na kuwezesha.
Basi sawa, kesho.
Kesho. Che. Ah, sema nimefly. Fly, unajua sisi maisha yetu haya sasa moja kama hivi ukiwa na mtu nini mambo mengine yanakuwa marahisi. Sasa kama nyumbani kule kwenyewe bless, hapa yenyewe inakuwa fresh. Kama unasemaje?
Haina shida.
Na mwenyewe unacheka cheka tu. Da, fresh. Unapendeza, wewe toka kitofauti.
Shemeji,
Baba.
Najua mpaka nikuite hapa, yule dada yao wa hawa amepata kamchumba anataka kumleta. Nikasema kwamba jambo hili hapa lazima shemeji ajue.
Kiukweli mimi nashukuru kama kaja kukutambulisha kapata mchumba, ni jambo la heri, tunashukuru katuheshimisha.
Kwa hiyo ndugu yangu tukae bwana mkao wa kula anakuja mida hii.
Mida hii?
Ndiyo.
Basi sawa.
Nawe kafuka inatakiwa na wewe uoe.
Hapo hapo anaingizia mzee mwenzangu huyu, mimi ni kama babake kwa hapa anavyozurura zurura, sipendi kiukweli. Nimemtafutia kazi akalime shamba vitunguu swaumu.
Jambo zuri msikae kae sana nyumbani jamani, sio mida mirefu anakuja hapa. Mwakinyolo, tunakuja, tupo na shemeji hapa.
Poa. Namba ya simu.
Allah, mbona vijana wa siku hizi mnakosea heshima nyie? Au siku hizi mnaweka nywele hivi mafungu mafungu, ndio maana adabu inakosekana.
Mimi naongea na huyu unaingia.
Shemeji, shemeji. Allah, wafanya kutushughulikia wewe, hii ya mchezo hii. Wewe. Ah, Allah.
Afu naongea na huyu umevaa miwani. Eh, umevaa miwani, unachukua poa. Wewe babu. Leo huko.